Ama anachokifanya kocha Steven Barker ni kuhakikisha timu inafanya mazoezi kulingana na muda ule wa mchezo.
Wa mechi.
Kwa hiyo sasa hivi Simba Sports Club chini ya kocha Barker cha moto wanakiona jua kali.
Wako mazoezini Bunju.
Mwalimu kasema lazima tuendane na kasi ya muda wa mchezo ule husika. Inaweza kuwa ni mpango kazi sahihi kwa Steven Barker kuelekea mchezo huo wa mapema saa 8 na mikakati alionayo kuhangaika na Simba mapema jua kali. Yani mpaka kieleweke, haina kudondosha point kizembe.
Yeah, kwa sababu mwalimu sahihi wa mpira lazima aendane na matakwa ya kanuni na ratiba, jinsi ambavyo namtaka.
Okay. Ndio.
Huwezi kuwa na mechi mchana ukatrain usiku, haiwezekani, kwa sababu kuna vitu vitakuwa vinapotea kwenye akili za wachezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupeleka mechi mchana ni kufanya mazoezi mchana inasaidia. Leo asubuhi Simba walikuwa na ile press media day leo asubuhi, kuanzia asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri baada ya media day wanafanya session ya mazoezi kwa ule muda ambao wanaenda kwenye mechi, na wamepumzika zaidi ya wiki moja, then wiki mbili wameingia mazoezini siku 14 tangu tarehe 1 huko mazoezini, leo tarehe 8, maanake wamekata wiki la kwanza wakiwa mazoezini.
Ndio. Ndio. Na mechi. Ndio. Wakiwa mazoezini.
Maanake kuanzia leo tena kuendelea ndo wiki ya pili sasa ya mwisho ya mazoezi kuelekea hizo mechi. Lakini nature ya mazingira ya Dar es Salaam na Mbeya ni tofauti.
Kabisa.
Labda mwalimu anataka apate kitu extra kwamba huenda mazingira ya Mbeya siku hiyo mvua isi, labda mazingira yasiwe ya kipupwe, si ndio?
Ndio. Yes. Na kweli, na kweli.
Yakawa tu ni jua la maana.
Na kweli.
Sasa lazima wachezaji wa train pia kwenye mazingira haya wasione ugeni kwenye mechi hiyo.
Kabisa. Sasa wakati tunalijadili hilo, tunarejea kwake na kubaki hapo hapo. Kocha Steven Barker amekuwa na utaratibu wa kuzuru timu za vijana Simba pale. Lengo lake ni kuhakikisha vijana wanatoka kule walipo na kuonekana machoni mwa watu. Wanaonekana vipi? Ni pamoja na kuhakikisha anawavuta vijana kutoka kwenye timu zao za vijana za Simba Sports na kuwapeleka kule kwenye mchakato wa senior team. Mwisho wa siku wale vijana waendelee kuonekana na kufikia malengo yao. Huu utaratibu kwa Steven Barker unaweza ukasaidia kuibua vipaji vingine ambavyo hatujavitarajia. Manake ameonekana sasa kuwa ni kocha ambaye anaamini sana kwenye soka la vijana, hasa project zao.
Mimi nafikiri watu wa kumfuatilia Steve Barker vizuri, lakini inabidi tuwaambie kwa sababu ndio nafasi zetu.
Ndio.
Na Barker amekuwa ni kocha wa kufanya hiyo biashara.
Ya vijana.
Yani ni biashara zake, kwa sababu wakati yuko Stellenbosch kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kuwatoa wachezaji kwenda sehemu nyingine, sababu Stellenbosch ni timu ambayo awali haikuwa na uchumi huo mkubwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta fedha kupitia kwa vipaji ambavyo wanavizalisha wao.
Ndio.
Wanamtengeneza mchezaji akisha kuwa matured wanamuuza kwenye vilabu vingine, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanaomuona Barker sasa hivi akitumia vijana wanaona kama ni kitu kipya. Kwake sio kitu kipya, ni maisha yake. Amekuwa anafanya hivyo.
Anaendelea tu sehemu ya maisha yake ama anaendelea alipoishia.
Yes, ndio maana nakwambia, ndio maana nasema labda tutumie nafasi hizi kwa kuwakumbusha au kuelekeza watu kwamba sio kitu ambacho amekianza akiwa Simba Sports. Ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu anaenjoy kuwatumia vijana na kutengeneza legacy ya kwenye mpira kwamba ni mwalimu fulani amewahi kuwa amefanyika daraja kunifanya mimi nitoke. Kwa Barker amefanya daraja hilo, ndio maana anaweza kumchukua mchezaji yoyote na akamtengeneza akawa bora, na mchezaji yoyote akimtaka atamtumia.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, I know kuna striker mmoja wa Stellenbosch. Mimi najua lazima atakuja kumuiba yule mchezaji kwa sababu ni mchezaji ambaye amemuibua yeye kutokea chini.
Ndio.
Na ni mmoja kati ya mastrika tegemezi sana. Kwa hiyo najua kwa kile ambacho nakitaka na kile anachokifanya sio kigeni kwenye ubongo wake yeye.
Kwa hiyo Steven Barker ni mali, Simba waendelee kuing'ang'ania kivyovyote, pengine ni mgodi unaotembea.
Wewe unamwachaje kocha wa design hii? Ungekuwa wewe yani.
Anaweza akawafaa, kuna wakati mnaweza mkakosa mwekezaji akawapa mbinu za kutafuta riziki.
Yaani ngoja nikwambie, sio ni mali.
Ndio.
Sisi hapa tunapeleka wachezaji wazuri, makocha wazuri, lakini hatuna uwezo wa kuwabakiza.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja ataondoka kwa sababu ya fedha na vitu vingine.
Ndio. Okay.
Ukisema kwamba ni mali wa mdumu naye, Simba wana mali lakini hawezi kuibakiza wakiweka fedha.
Yaani ni mali ila hawawezi.
Wakifika ofa watu, Simba wanauza.
Ndio. Kabla ya matatu alikuwa anaitwa nani? Pantev, Dimitar. Alikuwepo Fadlu. Nimeona naye kama alipokuwa amefungashiwa virago. Imekuwaje? Ama amekula shavu?
Sasa huko si ni baadaye kaka, ni sasa hivi tena.
Maanake vizuri havidumu.
No, iko hivi. Simba Sports Sio Simba tu, hata Yanga.
Ndiyo.
Timu zetu za Tanzania zinatengeneza platform kwa makocha wengi. Makocha wote waliopita Simba Sports au waliopata ligi za Tanzania hapa, wamepata platform sehemu nyingine. Kwa mfano Gomes da Rosa wamempa majukumu ya kuipeleka timu AFCON. Timu ya nani wale ni nafikiri timu fulani ya Afrika Magharibi kule. Nitaikumbuka jina lake.
Ndiyo.
Didi Gomes da Rosa alikuwa kocha wa Simba zamani. Wamempa majukumu ya kuipeleka timu ya taifa.
Alikuwa anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya hapa kwenye haya mataifa ambayo yana asili kama ya Kiarabu.
Ndio huko ambako alimpeleka akatoka, kwa sababu alimpeleka hadi Mauritania. Akatoka, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi huko kwenye timu taikumbuka hiyo nchi, na wasikilizaji kama watakuwa na nani watatukumbusha. Kwa alimkabidhi majukumu hayo. Sio hivyo tu. Yanga alikuwa na Sead Ramovic, mzee wa gusa achia twende kwao.
Ndio.
Wakambeba Sir Boris Dadi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwetu hapa ni platform ambao makocha wengi hata wachezaji wengine wamekuwa sasa ni kama daraja la kupitia hapa, kama ni ngazi njia panda ya Ulaya.
Kupitia.
Wanakuja kucheza ligi kuu wanaondoka. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukienda Rwanda, ukienda Kongo, ukienda Msumbiji, ukienda Zimbabwe, ukienda si wapi. Yaani soko la mpira wa Afrika kwa sasa hivi liko kaskazini, liko mashariki, alafu linafuata Afrika Kusini.
ndio ndio,
Liko sehemu ngapi? Tatu.
Tatu.
Liko kaskazini kwa Afrika.
Ndio.
Nazungumzia kaskazini huko Egypt, Morocco na maeneo mengine. Mashariki ndio huko ambako iko NBC Premier League. Alafu ipo huko Afrika Kusini.
Kuhusu Didier Gomes da Rosa kwa sasa anafundisha kikosi cha Sierra Leone.
Yes, Sierra Leone ndio anafundisha huko. Kwa amempa majukumu ya kwenda kufundisha, kuipeleka team national team. Huyu ni mwalimu ambaye alikuwepo hapa, si ndio? Na alifanya vizuri akapata nafasi kwenda sehemu nyingine. Na sio peke yake, Sven Vandenbroeck na wengine wengine wakina Uchebe walienda wakarudi, wamerudi tena, wameenda kwenye majukumu mengine.
Yes.
Nasri Nabi Mohamed alitoka hapa akaenda sehemu nyingine akapata malisho. Mzee nimemtaja kumtaja nani hapa, Miloud Hamdi, si ndio?
Yes.
Katoka apata malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo ni njia panda ya biashara ya makocha wengi sana.
Sasa wakati nyinyi mkimwagia sifa Steven Barker na kuzungumza hayo, hebu tuungane na kocha wa timu ya vijana ya Simba Sports Club John Raphael Bocco. Tuambie anamzungumziaje kocha Steven Barker. Eti Bocco, wewe unamzungumzia vipi Steven Barker kocha huyu na program zake?
Shukuru sana kocha timu kubwa kwa kuweza kuwapa nafasi au vijana, kwa kuweza kuiangalia timu ya vijana na kuweza kuweka timu katika msingi wa kuangalia vijana ili kuwapandisha. Naamini ni faida sana kwa klabu, lakini ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu tunasema misingi inaanzia chini. Kwa hiyo tunaamini kama tutafanya misingi mizuri huku chini, tutakuwa na maandalizi mazuri ya kuwajenga wachezaji, basi ni nafasi kwa klabu yetu, kwa walimu wa timu kubwa kuja kuchukua wachezaji ambao wataenda kusaidia katika timu kubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunajaribu kukiombea sana kwa Mungu kiendelee kwa hivyo hivyo, kwa mwalimu wetu azidi kuangalia wengi na azidi kuwapa nafasi. Naamini ni kwao ni chachu ya kuweza kufikia ndoto zao, lakini kwa klabu tunaweza tukawa tumesaidia kutengeneza wachezaji ambao wenye moyo wa timu na wenye viwango sahihi wa kuweza kuipigania timu.
Okay, huyo bana ni kocha wa timu ya vijana ya Simba aliyewahi kuwa striker
Sio aliyewahi.
Ndio.
Kaka, mtaje kwa heshima kubwa. Striker pekee mzao wa Tanzania bara mwenye magoli 100 plus kwenye ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Hakuna striker aliyefikia.
Striker pekee Mzawa.
Mzawa. Na hata sasa kama kuna mgeni ashaifanya hivyo.
Mwenye mabao
kwenye ligi kuu magoli 100 plus kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hajawahi kutokea kiumbe huyo kwenye ulimwengu wa mpira.
Striker staafu la Azam FC, striker staafu la Simba Sports Club, striker staafu la JKT Tanzania. Kwa sasa ni kocha wa timu ya vijana ya Simba John Raphael Bocco.
Chini ya miaka mingapi?
Adebayo alikuwa anamuita hivyo.
Chini ya miaka mingapi? 17.
17.
Sasa juzi ilikuwa inapigwa dabi.
Ndio. Ndio.
Ya Yanga na Simba.
Simba chini ya miaka 17 walisuluhu ile.
Chini ya miaka 17. Ngoma imeisha 1-1.
1-1.
Simba akichomoa dakika za jioni.
Pale kwenye benchi alikuwa ka John Raphael Bocco.
Alikuwa yuko Bocco pale na watu wengine.
Kitu ambacho nimependa ni kwamba Simba bado hawajatoka kwenye falsafa yao ya kiuchezaji. Kitazama ule mchezo Ukiondoa tu bao ambao Young Africans walilifunga kwenye zile dakika 15 za kipindi cha kwanza, namna ambavyo Simba wanacheza, wapo kwenye mazingira yale yale ya falsafa yao ya kupossess football.
Ndio.
Kuanzia dakika ya 30 mpaka dakika ya 90 Simba ndio ambao wameweza kudominate mpira kwa, yani kutawala mchezo kwa dakika nyingi. Young Africans ukitazama kabla ya kupata red card mwishoni mwa kipindi cha kwanza ni kama walikuwa wamepaki basi.
Ndiyo.
Lakini tunaanza kipindi cha pili dakika 45 mpaka nafika dakika ya 90 Simba hawajapata bao.
Ndiyo.
Lakini ndio ambao wameutawala mchezo kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa, ndio.
Wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia, lakini so far kwenye dakika za nyongeza wanafunga bao moja zuri sana zaidi ya mita 30, kijana anakunjuka shuti inakwenda kuingia kambani, mechi inaisha kwa sare bao 1-1.
Ndiyo. Ndiyo.
Nampongeza mwalimu John Raphael Bocco, anaishi kwenye mazingira ya Simba, anaonesha kweli ashaye kucheza Simba na kile ambacho anakifundisha ndio maisha halisi ya Simba.
Ndiyo. Sawa, sasa tunapewa nguvu na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao anakukaribisha kwenye siku tatu za baraka, Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Makoa.
Ndio.
Basi kumbe tushaenda kwenye nani? Kwenye madhabahu. Kesho mapema tukutane Kimara Temboni kwa Yesu Kristo.
Temboni, kabisa.
Kesho ni kisima jamani.
Kesho ni kisima cha maji ya uzima. Njoo upokee uzima wako, njoo uponywe yanayokusumbua, njoo Mwenyezi Mungu akufikishe kwenye ile hatima yako iliyo njema kupitia maji ya kisima. Utapata nafasi ya kuchota maji na kuyatumia kadiri itakavyokupendeza wewe mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na uzuri kuhani Musa yupo, maelekezo yote anatoa yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ndio.
Na nikwambie kitu Makoa, kabla hujaendelea mbali.
Ndio, ndio.
Nimewahi kufika Ujiji.
Kigoma ndio.
Kigoma. Ujiji.
Sema Ujiji lazima useme Kigoma.
Sasa Ujiji hamna sehemu nyingine.
Kwani kuna Ujiji sehemu nyingine?
Hamna.
Unaweza kushangaa kumbe kuna Ujiji ndani ya mitaa ya Dar es Salaam.
Au
Hiyo inawezekana.
Inawezekana pia.
Mimi nakaa mimi mtaa naokaa mbele kuna Masaki.
Lakini sijawahi kusikia.
Alafu kuna Masaki ya Oysterbay.
Ndio. Hiyo ipo.
Ndio.
Lakini hata Ilala kuna Kagera, kuna Kigoma.
Ilala kuna unaona sasa.
Ilala, yani ile mitaa ipo.
Kumbe unajua bana.